Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Mtazamaji wa Haleluya Malangoni TV, karibu tena katika kipindi cha Neno la Mungu, na mimi kwa jina ni Rose Nganda. Tutakuwepo pamoja kwa muda na tunaenda kujifunza neno letu linalosema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Neno letu la leo linapatikana kwenye Zaburi ya 125 ambayo inasema sita wakaa milele. Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka. Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu, amani ikae na Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba hapa kama kichwa chetu kinachosema kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Hakika hakuna aliyewahi kumtegemea Bwana au kumtumainia Bwana akapata hasara. Maana ukimtegemea Mungu zipo faida nyingi mno ambazo unazozipata katika kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu. Na kama katika maisha yetu ya kila siku tunatakiwa tumtumainie Mungu na tumtegemee Mungu katika kila jambo tunalolifanya. Sasa tunaenda kuona faida ambazo tunazozipata tukimtumainia au tukimtegemea Mungu katika shughuli zetu za kila siku na katika maisha yetu ya kila siku ya kiroho na ya kimwili. Faida ya kwanza ya kumtumainia Mungu ni kwamba Bwana atatupa haja ya mioyo yetu. Tutasoma Zaburi ya 37 mstari wa 4. Tutaanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 4, nayo inasema, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Hapa tunaona kwamba ukimtumaini Bwana na ukatende mema, Mungu atakupa haja za moyo wako. Ukampendeze Bwana katika njia zako. Je, tunamtumaini Bwana katika kwa kivipi? Tunatakiwa tumtumainie Bwana kwa kuacha mabaya yote, kuacha maasi yote, kuacha matendo yote mabaya. Tuzielekee njia za Bwana. Maana ukimtumainia Mungu unaenda kupata faida nyingi sana sana sana. Katika kila jambo unalolifanya utaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni faida ya pili ambayo unasema kila utendalo litafanikiwa kwa sababu unamtumaini Mungu yeye peke yake. Pia utakuwa na amani sawa sawa na ile Ayubu 22 mstari wa 21 inasema kwamba ukimtumainia Bwana utakuwa na nini? Na amani. Hebu tuone kwanza hiyo Ayubu inasemaje? Ayubu 22 mstari wa 22, nayo mstari wa 21, sorry, nayo inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Ukimjua Mungu, utamjuaje Mungu bila kumtumainia? Utamjuaje Mungu bila kumtegemea? Inatupasa Wakristo tuliookoka, tulioijua kweli, tumtegemee Mungu, tumtumainie Mungu yeye peke yake, ndipo tutakapokuwa na amani. Na pia vile vile ukishamjua Mungu sana na ukimtegemea Mungu na kumtumainia Mungu katika kila kitu, mema yatakujia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia utabarikiwa ukimtegemea Mungu katika kila kitu chako, mambo yako yote utabarikiwa. Hiyo tunaona katika Yeremia 17 mstari wa 7. Nasoma, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona kwamba ukimtumainia Bwana na kumtegemea Bwana utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asanteni kwa kusikiliza. Mungu awabariki.
Amen.